Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Endelea na hadithi zetu za kila siku. Leo tuko na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Abu Hurairah radhi Allah zimwendee juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, ma asfala alka'baini, iliyoko chini zaidi ya mato maguu mawili, fa finnari, basi hicho ni cha motoni. Hadithi kama hii inatuonesha uovu wa mtu kuvaa nguo ambayo kwamba itapita chini ya maguu. Mtume anasema ma asfala alka'baini, iliyoko chini zaidi ya matao maguu, min alizari, tamana kikoi, fa finnari, itakuwa ni ya motoni. Hadithi kama hii hapa fa finnari, wanazoona wametafsiri, wengine akasema kuwa kile kipande cha nguo ndio kitakuwa ni cha motoni, wengine akasema yani kile kipande cha nguo itakuwa ni sababu ya wewe kuingia motoni. Pamoja na hadithi kama hii, ni watu wengi wanaichukulia kwamba yakataza mtu kuvaa nguo kufika katika mato ya maguu. Hadithi kama hii inatuambia maasfala, iliyoko chini zaidi, si haramu kuvaa nguo ikafika kwenye mato ya maguu, lakini kupita. Hata hadithi nyingine inasema ikiwa ni kwa ajili ya khuyala, kwa ajili ya kibri na kujiona ndakavaa nguo ndefu, ndiye atakuwa ni wa motoni. Kwa hiyo hadithi ya leo inatuonesha mtu kukatazwa kuvaa nguo ambayo kwamba itakupita chini ya maguu, mato ya maguu, lakini ambayo kwamba itakuwa juu ya mato ya maguu itakuwa nguo kama ile haina shida, tofauti na baadhi ya fikra za watu ambao kwamba wanaweka kwamba masala alkaabaini ni kutaka kuiepuka ni uvae nisfu saq. Ni sawa kwa dalili zao ambao kwamba wao wanaandama, lakini hadithi kama hii ni haijatuonesha kwamba tuvae nisfu saqi, bali uvae nguo ambayo kwamba ni ndefu, lakini isipite mato ya maguu, sababu itabeba uchafu, itabeba najisi, utakuwa unaswali nayo sala zako hazisihi, unaingia nayo mahali pa ibada, unachafua kila mahali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha kuweza kuvaa nguo ndefu ambayo kwamba zitakuwa zikikugogota chini. Mpaka hapa tumwombe Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wal afwa.